Karibishe mchungaji.
Yesu, jina tamu nilipenda jina, jina, jina nilipendalo jina, Yesu, jina tamu nilipendalo jina, jina,
Simame tu wote. Hallelujah. Jina, jina, nilipendalo jina,
Yesu, jina tamu,
jina tamu, nilipendalo jina,
jina, jina nilipendalo jina, Yesu, jina tamu nilipendalo jina, jina,
jina, jina, nilipendalo jina,
jina, hilo la Yesu,
nilipendalo jina,
jina lenye nguvu zote, jina lenye mamlaka, Yesu, jina tamu nilipendalo jina, jina,
Hallelujah. Jina, jina, nilipendalo jina,
Yesu,
jina tamu, nilipendalo. Inua tu sauti yako, mwambie Yesu asante. Asante kwa sababu ulinipenda kwanza, na ndio maana mimi nakupenda. Ongea tu kwa kinywa chako, mwambie Bwana, hata wakati huu nitakapotaka kusikia neno lako Bwana, nena pamoja nami. Bwana, nena pamoja nami. Najua ya kwamba mwanadamu haishi kwa mkate, ila anaishi kwa neno linalotoka kwa kinywa chako. Therefore, Lord, I thank you. I open my heart to receive your word, O God. Thank you, Jesus. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded from the mouth of God. I thank you, Jesus, because of your word. I'm open to receive from you, Lord. Jamani, Yesu yupo. Kwa kweli Yesu yupo. Ninamtangaza yupo. Nimeona wema wake. Jamani, Yesu yupo. Kwa kweli Yesu yupo. Ninamtangaza yupo. Nimeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo. Kwa kweli Yesu yupo. Ninamtangaza yupo. Nimeona kazi zake. Jamani, tuimbe wote, tuimbe wote. Kwa kweli Yesu yupo. Ninamtangaza yupo. Nimeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo. Kwa kweli Yesu yupo. Ninamtangaza yupo. Nimeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo. Yesu yupo. Yesu yupo. Ninamtangaza yupo.
Jesus. But I'm come here to declare to you that Jesus Christ is alive.
He's alive.
And the Jesus you're talking about is not far from you. The word of faith we preach is near you, in your mouth. If you confess with your mouth that Jesus is Lord, you shall be saved. Therefore, we are declaring that Jesus is here. And because he's here, he's doing something good to you. The same Jesus was there yesterday, the same Jesus today, the same Jesus forever. We are declaring he's here. And wherever he went, he did good. And because he's here, wherever he went, he healed every sickness. And today we declare healing to every sick person today in the name of Jesus Christ. Wherever he went, he delivered people who are oppressed by demonic powers. Today we declare deliverance over your life in the name of Jesus. Because Jesus is here. He's touching you here today. He's healing you here today. He's speaking to you today. He is here today. Jesus is here.
Jesus is here.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
In your presence there is fullness of joy.
Oh, yes, Lord.
Father, we thank you because you're here.
Thank you.
Hallelujah. Jesus, you're here.
Yes, Lord.
Jesus is ministering to you right now. Jesus is touching every life right now. He is in you. Jesus Christ is touching you today. Maybe you came here heavy laden. He came to take away all your burden. Just cast your burdens to him. He cares for you. He cares for you. Cast your burdens to him. Maybe you came here oppressed in your heart. You are so depressed in your heart. Jesus is here for you. He's taking away that burden in the name of Jesus. Thank you, Jesus, for every life that you're touching right now. Thank you, Jesus.
Thank you.
Your people came with expectancy, Lord, in your heart, in their hearts. And they are ready to receive from you. My Father, we don't even have to wait for 1 minute or 1 second. Our hearts are open. We receive from you, Lord. We receive from you because you're here. We receive from you, Jesus. Asante. Receive from Jesus. Whatever you want, you want. The Bible says, make the request known to him with thanksgiving. Make it known to him right now. I'm giving you 1 minute. Just make your request known to him. He's here to meet every need of your life. Jesus is here. Just open your mouth and just present your need to him. Because in his presence there is fullness of joy. Somebody is receiving from him today. He is here today. Receive this opportunity. Take this privilege to receive from him today. Just open your mouth and tell him what you need. Yes, you have an open check before you. Tell him what you need. He's able to do it exceedingly abundantly, above all you can think or imagine. He is doing it for you. He's doing it for you. Receive from him. Receive from him. Receive from him. Receive from Jesus. Yeah. Somebody's heart is being mended right now. You came here depressed in your heart. Jesus Christ gives you joy. He gives you peace in your heart. He said, my peace I give to you. Not as the world gives, but my very own peace I give to you. You see the peace of God in your life. Hallelujah. In that storm that you are in, you are speaking the calmness of God. In that kind of situation you are in, peace to you.
Oh, yes.
Peace to you.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Yeah, the storms are coming to an end. Peace. Peace to you.
Yes.
In Jesus' name.
Jesus' name.
Jamani, Yesu yupo. Kwa kweli Yesu yupo. Ninamtangaza yupo. Nimeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo. Kwa kweli Yesu yupo.
Yesu yupo, nimeona kazi. Amani Yesu yupo, kwa kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Amani Yesu yupo.
Kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake.
Even before I speak the word of God, you are a young man, any person in our midst today. You have been looking for a job. Just come forward. We want just to pray for you right away. The Lord God is opening a door before you. Umekuwa unatafuta kazi nzuri ama unatafuta kazi, kuja hapa tutakuombea. Bwana anakupatia kazi katika jina la Yesu. I give you this opportunity just to come forward. God is giving you a job. Mungu hapungukiwi na chochote. The Bible says in Ephesians, it does it exceedingly, abundantly above all the things we can imagine or ask. And you are believing God together with these brothers. The Lord is going to do it exceedingly, abundantly above all they have been asking God. God is not just going to give them a job. God is going to give them a nice job. Jesus said, I came that you may have life and have it abundantly. And abundantly means more than enough. Abundantly means that overflow. As I am laying my hands over you, the Lord says, I have opened a door before you. I have opened a door before you. And when I open this door before you, no man can close it. Go in and just walk through that door. A door for a nice job is open before you, my brother. You receive that job in the name of Jesus. As you're acting upon this word today, a door is open before you. Receive that job in the name of Jesus Christ. Yes, God does miracles. For with man it is impossible, but with God it is possible. Maybe somebody may not even ask you for a CV. God is giving you a job. Yes, receive it, my brother. A good job in the name of Jesus. Receive it in Jesus' name. Let us just give God praise because God has opened a door before them. And as God opens a door before them, no man can close that door. You have received in Jesus' name. Amen. Asante. Amen. We can just have our seats. I know our time is gone, but better spend our time in His presence. Because in His presence there is fullness of joy. And there is joy in receiving. So, I thank God again for this opportunity, for each one of you for having made it to church today. I know in Nairobi it's too cold, and some people say it's too cold. Let me just stay indoors. But you decided that I will be in church today. And there is always something for you in His presence. Yeah, for several Sundays, we have been going together in the book of Hebrews. And by last Sunday, we were in the book of Hebrews chapter 5. And I want to come to the last portion of the Hebrews chapter number 5. And I will talk about something shortly. If the Spirit of God will allow me, the few minutes I have, something shortly. And I want to talk about maturity in Christ. Maturity in Christ. We are still pursuing our exposition of the book of Hebrews. And when I began teaching in the book of Hebrews, we began by saying the book of Hebrews talks about the new covenant is better than the old covenant, or Jesus is better. And sometimes we can give the theme of this book, we can only the book of better things. The book of better things. And when he talks about better things, he talks about something good, but talks about something better. When he talks about even the old covenant, the old covenant was good, but he talks about a better covenant. So the old covenant was just good. When we read, of course, Sunday Kwanza, we read in 2 Corinthians chapter 3, it talks about the old covenant that had some glory. But that glory was the glory that was vanishing. So the old covenant was good. It had some glory. But the new covenant is more glorious. We are talking about better things.
But today, as we proceed from where we left last Sunday we were in the book of Hebrews chapter number 5. And what we were discussing, we discussed about Jesus being our better high priest. And we say the high priest in the old covenant, they died. But our new covenant high priest lives forevermore. And if I can add something, because even in the coming chapters we still talk about something else about the high priest. The old covenant high priest entered into an earthly tabernacle to offer sacrifices. But Jesus, our better high priest, has entered into a heavenly tabernacle to offer his own blood. The old covenant high priest offered the blood of what? Animals. But Jesus, our high priest, offered his own blood. The old covenant high priest offered the blood that expired after 1 year. But Jesus, our high priest, he has offered himself and his blood never expires. The Bible says his blood speaks better things than the blood of Abel. So the blood of Jesus never expires. And that is why Jesus is not coming again and again to offer his blood as sacrifice. He offered it once and for all. And we say the old covenant high priest, when he entered into the holy place, the Holy of Holies, he could not sit down because the work was not finished. But Jesus, our better high priest, he entered the Holy of Holies, and after offering his own blood sacrifice, he sat down. And we said Hebrews 8 verses 1, the main point of the things the Bible talks about is that we have a high priest that is seated. So after offering his own blood, he did what? He sat down. And we say the old covenant high priest died. But our new covenant high priest, he never dies. He died and rose up again. He lives forever. Therefore, we have a better high priest. And we talked about the characteristics of a high priest. We say a high priest was appointed by God, divinely appointed, and appointed among the people. Jesus came and lived amongst us. He was sent from God, and then he came from among the people. The man, Christ Jesus. And we said this high priest, he was supposed to be able to sympathize with our weaknesses. And we looked last Sunday that Jesus being a high priest, he came and lived amongst us and is able to sympathize with you, meaning he understands the issues you go through. He understands when you talk about hunger. He understands when you talk about depression. He understands when you talk about rejection, because even he himself was rejected so that he may be accepted. And another point we talked about last Sunday, that the high priest, his work was to deal with the sin issue between God and man. And what I said is, it was not the work of the people to deal with their sin issue. It was the high priest to deal with the sin issue on behalf of the people. And this is a message that I repeat every day, because people think it is us to deal with our sin issue. It was the high priest who dealt with the sin issue. And Jesus being our high priest, he's the one who dealt with our sin issue. It is not you. And one point I said, Jesus, when he was coming on earth, he was not coming to teach you on how you can deal with your sin. What did he come to do? He came to deal with the sin by the sacrifice of himself. So, kuhani wetu mkuu, kazi yake alifanya tayari na akamaliza. Na kazi ya kuhani ilikuwa ni kukabiliana na swala la dhambi. Kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, haikuwa ni kazi ya watu kukabiliana na dhambi zao wenyewe. Mungu alikuwa anachagua kuhani mkuu katikati ya watu ambaye angeenda kushughulikia swala la dhambi kwa niaba ya watu katika Agano la Kale. Na hata katika Agano Jipya tumepokea kuhani mkuu aliye bora ambaye hakukuja kutuambia sisi jinsi ya kukabiliana na dhambi zetu. Yeye mwenyewe alikuja kukabiliana na dhambi zetu kwa damu yake mwenyewe.
Kwa hivyo kazi yako ni gani? Kazi yako ni kuamini kwamba Yesu ameshaondoa dhambi zako. And when you believe it, you own it and you live it. Bwana Yesu asifiwe. But shortly, let me read the last portion of this verse, chapter 5, the book of Hebrews. The Bible says here, verses 11, of whom we have many things to say, it had to be added, seeing you are dull of hearing. Huyu ni maandishi wa Waebrania ile kusema, for the time you ought to be teachers, you have need that one teach you again with the first principles of the oracles of God. And you have become such as need of milk, and not strong meat. For everyone that uses milk is unskillful in the word of righteousness, for he is a babe. But strong meat belongs to them that are of full age, even those by reason of use have their senses exercise to discern both good and evil. And I'm talking about maturity in Christ. Naongea kwa ufupi leo, tutaendelea Jumapili ijayo. Now when we talk about maturity, before I go to what we are talking in Hebrews, maturity is not necessarily about age. So the maturity I'm talking about is not necessarily about age, but how you choose to respond and react to various life situations. So it's not necessarily about age. Kwa sababu watu wengine wanaweza kuwa na miaka mingi lakini wana utoto. So being mature is not connected to your age. Being mature is how you choose to do what? To respond and react to the various situations of life. How you choose it. And it's just the level of mental development or wisdom that has a bearing on all areas of an individual's life, right from their conduct to their relationship with others. And the maturity ambayo naongea, it can be mental maturity, emotional maturity, or spiritual maturity. But because we are in church here, I'm not talking about physical, mental, or emotional maturity. I'm talking about spiritual maturity. Na mstari ambao tunaongea, tunasoma hapa, the writer is writing the book of Hebrews, anasema ya kwamba kufikia sasa inafaa muwe walimu, lakini bado mnakaa kama nini? Watoto. Kabla ya kuja kule mstari anazungumza kitu ya kwamba from verse 11 we read, of whom we have many things to say and had to be uttered, seeing you are dull of hearing. Ya kwamba mwalimu anasema kwamba kuna mambo mengi ambayo nilitaka kukuambia. Haya mambo ni magumu kwangu kuyazungumza kwa sababu nyinyi mna ugumu wa kufanya nini? Wa kusikia. Na kusikia, I was with the children here yesterday, and we were talking about hearing the word of God. And that's why we quote the book of Luke 11:28. Blessed are those who hear the word of God and obey it. So hearing is not necessarily having sound into your ears. Na nikatoa mfano, nikisema, niliwatolea mfano nikasema kwamba when I say obrigado, umenisikia? Si ndio? Lakini umenielewa? So hearing is connected to what? Understanding. Not only getting sound into your what? Organ. Sababu watu wengine wanasikia lakini hawafanyi nini? Hawaelewi. Kwa hiyo mwandishi anapoandika kitabu anasema kwamba niko na mambo mengi ya kuambia, lakini nyinyi mna sikio la kufa, hamuelewi na ni ngumu kuelewa. Na mambo mengine ambayo naweza kuyasema ni mambo magumu. Sababu haya mambo ni mambo ya ndani, lakini kwa sababu nyinyi hamna uwezo wa kuelewa, sasa nitaongelesha kama nini? Watoto. And I believe the Tabernacle of Grace Church, you are not children. Shall I talk to you like as babes? Or should I talk to you as mature people? Sababu watoto wana ugumu wa kufanya nini?
Wa kusikia, na hiyo kusikia ni kuelewa. Sababu jinsi alipokuwa anaanza kuandika, anaandika kuhusu kuhani wetu mkuu ambaye tayari ameondoa dhambi zetu. Na hii maneno ni ya watu wakubwa sasa, watu ambao wanaelewa ya kwamba dhambi zao zimesamehewa. Hii mambo ni ya watu wazima. Lakini kuna watoto kule nje ukiambia kwamba Yesu alipoenda msalabani miaka 2000 iliyopita aliondoa dhambi zako zote, inakuwa vigumu kwao kuelewa. Nikienda kwa makanisa mengine haya mambo wasisemi, kwa sababu ni watoto wana ugumu wa kuelewa, sababu wana utoto. They don't believe, they don't understand. How is it that Jesus Christ, who died 2,000 years ago, was able to carry my soul? Ukienda kule niwaambie kwamba, do you believe that your past, your present and future sins were taken away by the sacrifice of Jesus? Hapana, hapana, hapana. Siwezi sema hiyo huko. Sababu they are dull of what? Hearing. Hawatanielewa, hiyo mambo ni magumu. Ni aje Yesu? Yaani sasa wewe unatuambia kwamba tufanye tu dhambi kwa sababu Yesu aliondoa dhambi. Unajua watu ambao wako na dull of hearing, they say what you're not saying. They misquote you. And many bishops, I tell you, they are children, they are babies. When you speak this word, they don't understand. I tell you, I travel around and I preach this word. When you speak to some bishops, they are children. So when I go to them, I talk to them as babies. Because according to them, they don't believe what the Bible says, that when Christ went to the cross, he took the sin of the whole world. They don't believe that dhambi ambayo utafanya mwaka unaokuja Yesu ameshaisamehe. They don't believe. Kwao nikienda kule siwezi sema hiyo kwa sababu itakuwa ngumu kwao kufanya nini? Kuelewa. Sababu itakuwa ngumu kwao kuelewa kusema kwamba hata dhambi ambayo utafanya mwaka unaokuja Yesu ameshaisamehe. Hawa wataelewa ya kwamba nimesema ya kwamba sasa wewe fanya tu dhambi kwa sababu Yesu ameshafanya nini? Hawa ni watoto. Lakini leo hii mimi naongelesha nyinyi kama watu wazima. Na nikasema ya kwamba kama Yesu alipokufa miaka 2000, kama hakuondoa dhambi yako ambayo utafanya mwaka ujao, inamaanisha ya kwamba ukifanya dhambi mwaka unaokuja, Yesu lazima akuje asulubishwe tena. Unajua mambo ni mambo ya watu wakubwa. Sasa naongea mambo ya watu wakubwa. Siongei mambo ya watoto. Hii ni ya watu wakubwa. Sababu watu wakubwa wanaelewa ya kwamba dhambi zao zimesamehewa. Na ndio maana mwandishi anasema hii mambo inastahili kwenda ndani sana niongee. Na haya mambo ni magumu kuongea na nyinyi kwa sababu hamtaelewa. Hamtaelewa. Lakini mimi ninapowazungumzia, nataka niwazungumzie kama watu wakubwa kwa sababu najua kwamba mnafanya nini? Mnaelewa. Lakini huenda kuna mmoja ama wawili ambao bado wako na dull of what? Dull ears of hearing. Unajua sikio la kufa halisikii dawa. Unaweka dawa lakini haisikii? Haisikii. So people, children, one characteristic of a child, they are dull of what? Hearing. And what I'm talking about hearing is understanding. They are dull of hearing. Because here we are talking about the issue of a high priest. To children, they are dull of understanding. They cannot understand that we have a high priest. His name is Jesus. He died and took away the sin of the world once and forever. Children don't understand. Have you noticed? I've noticed when I walk around, many of my friends and many of my fellow preachers, they are children. I've noticed. Nimetembea hapa Kenya, outside Kenya, in many nations, in many places. When I walk around, I've really noticed many of my friends and pastors, they are children, ni watoto. I've really just noticed. When I was growing up, I thought hao watu wamekomaa. Lakini nimeanza kutembea kuhubiri shughuli ya neno, nimeanza kutambua ya kwamba watu ni watoto. Kwamba ninapoenda kwao siwapatii nyama, ninawapatia nini? Maziwa. Na next Sunday I'll come to the book of First John. Ambayo I write you to you children. I come to that verse next Sunday. So one characteristic of a child is to what? Dull of what? Hearing. Hawasikii, hawaelewi. Vijana, inawezekana hamuelewi ambao mko kwa shule upande huu. Inawezekana hamuelewi tukizungumza, mnaelewa? Unajua watu ambao wako dull of hearing hata akirekebishwa bado anarudia hiyo makosa. Huyo ni mtu ambaye hashikanishi. Sababu mtu ambaye amekomaa, They have exercised their senses to do what?
Oh, yes.
To discern between evil and good.
Good.
A mature person ame exercise his senses. Anajua hii ni mbaya na hii ni nzuri. Lakini mtu ambaye si mature hajui hii ni mbaya ama ni nzuri. Unaona watoto, mtoto hata anaweza chukua maji amwage kwa blanket, kwa kitanda, si ndio? Yeye anaona ni mchezo mzuri sana, si ndio? Sababu ni mtoto. Lakini ukishakomaa, umeexercise your senses, unajua kwamba kumwaga maji kwa kitanda ni mbaya. Sasa wewe umekomaa, unajua tu uko na hiyo common sense ya exercise your senses. Lakini kuna watu hawana hiyo sense, hawaelewi. So children are dull of what? Hearing. And I've said hearing is not just having sound into your ears. Hearing is understanding the sound that comes into your ears. When the Bible has talked here, kwamba we have a high priest ambaye alitukufia dhambi zetu akaondoa milele. Being a mature person, you ought to understand. Lakini nasema kwamba lakini nimezungumza haya maneno lakini bado watu wafanye nini? Hawaelewi. Inabidi nirudi kwa mambo ya msingi. Children are dull of what? Hearing. In 1 Corinthians, because 1 Corinthians chapter 3 verses 1, I'm talking characteristics of children, ndio tuongee mambo ya watu mature. 1 Corinthians chapter 3 inasema hivi, verses 1. And I, brethren, could not speak unto you as spiritual, but as unto carnal, even as unto babes in Christ. I have fed you with milk and not with meat, for hereto were not able to bear it, neither even now are you able. Eh? So ninarudia hii maneno. Inasema ya kwamba Paulo anaandika, anasema ya kwamba nyinyi wapendwa, nawanenea kwenu si kama watu wa kiroho, lakini watu wa kimwili. Maana yake watoto si watu wa kiroho, watoto ni watu wa nini? Wa kimwili. Napenda characteristics of children. Children are carnal. Mature people are spiritual. Carnal. Na kwa nini anaandika maneno haya? Kule nyuma ameongea kitu ambacho ni muhimu sana. Ama ukiendelea pale chini, kuna kitu kile kinasumbua hawa watu wa kanisa wa Wakorintho. Kwa sababu ni watu wa kimwili, walikuwa wanatembea katika division. There was division among themselves. There was strife and enemy among themselves. Hadi hii ni matunda ya nini? Ya mwili. When you have strife, when you have envy, you are what? Carnal. Na in Galatians chapter 5 verses 19 inasema kwamba the fruit of the flesh is evident. Na inataja hapo tunda la nini? La mwili. Na niwarudishe nyuma katika Wagalatia, tunda la mwili ukisoma katika sura ya 4 ya Wagalatia inakwambia nini inatoa, inazalisha tunda la nini? La mwili. Kwa sababu characteristic nyingine ya watoto, they live by the law. Watoto wanaishi kwa sheria, hadi lazima apimiwe hewa ya behave. Hao ni watoto. Kama uko nyumba wewe unakuwa umekaa, wewe usipite hapo, kuja hapo. Unampimia mipaka kwa sababu ni mtoto. Lakini mtu akishakuwa mature, hauna wasiwasi na yeye penye anaenda, si ndio? Sababu ni mtu ambaye ako mature, anajua jinsi ya kujiconduct. Lakini mtu ambaye ni mtoto ni yule ambaye anaishi chini ya nini? Ya sheria. Na hii sheria ambayo inazungumzia katika Wagalatia sura ya 4 ni sheria ya Musa. The do's and the don'ts. The do's and the don'ts. Unakaa chini ya sheria. Mtoto anasema wewe unatoka hapo, usishike hiyo. Usiende hapo. Usifanye hii. Hiyo ni tabia ya watoto. Watoto lazima wapewe mipaka. Na mtoto pia lazima akuwe na mlezi. A child needs a guardian or a babysitter. Mtoto mwenyewe hawezi kujilea. Mtoto anahitaji nini? Mlezi. Mtu ambaye atakuwa kila wakati anafanya nini? Anamchunga akimwangalia. Maana yake mtoto wa kiroho ni yule ambaye ana behave too well wakati kuna Mkristo mwingine hapo. Kuna mtu mwingine anamuona kwamba siwezi fanya kwa sababu Pastor Chomba ako hapa. Kama wewe unafanya vitu kwa sababu kuna mtu mwingine ako hapo anakuangalia, wewe ni mtoto. Wewe ni mtoto. Kwa hivyo tutakuongelesha kama mtoto. Ndio maana tuko kwa ibada leo. Hatutakuongelesha wewe kama mtu mzima. Nataka tukuongeleshe kama nani? Mtoto. You know, some people only behave well when a fellow Christian is around. Lakini kama hakuna Mkristo around, anaangalia kila upande, anaangalia hakuna mtu. Vile ana behave ni njia ambayo haifai. I'm just talking about characteristics of a baby. Maingie kwa matatu. Wewe unajua uko peke yako, si ndio? Unaangalia hakuna mtu. Unajua huyu makanga leo atanitambua mimi ni nani. Bila utaongelesha makanga. Niliwaambia kuna siku nilikuwa kwa matatu hapa tu Buru, nilipanda namba 58. Na kuna mshirika wetu mmoja yuko hapa leo, leo ako absent. Sasa baada ya kuingia, makanga sio alichelewa na change yake. Huyu dada vile alikobanisha huyo makanga. Mimi nilijificha, sikutaka huyo ajue kwamba niko kwa hiyo matatu. Sababu angeniona hangekuja church tena. Alimtukana sawa sawa. Hata wakati wa kushuka na hakika kwamba nichelewe kushuka, sishuke haraka asinione, kwa sababu akitambua kwamba nilikuwepo, hiyo peke yake itampea aibu hata kuja church tena. Sababu yeye kulingana yeye aliangalia hii hewa, hakuna mtu ananijua. Ananijua hapa. Something that is secretive. Unajua there is nothing secret. Do you know that? What you call secret is not secret. Because something that you know, wewe unakijua, is not a secret. Because even walls around you, they bear witness. There's no secret. Kwa hivyo mtu ambaye ni mature hataki mlinzi. Mtu ambaye ni mature, yeye anaishi akiwa na inability ya kubehave vizuri, haijalishi nani ako ama nani hayupo. Hasa mature person. Kwa hiyo Paulo anapoandikia Wakorintho anaambia kwamba nyinyi mnakaa kama watu wa kawaida. Another characteristic of a child, they behave like mere men. Jua mere men ni watu wa kawaida, common people. Yaani watu wa ulimwengu, unakaa tu kama mtu wa kawaida wa ulimwengu, unatukana watu kama watu wa kawaida, unaongea kama watu wa kawaida, unakula kama watu wa kawaida, unatembea kama watu wa kawaida. Huyo is a mere man. Lakini mtu ambaye ameokoka, you know, you're not a mere person. A person that is born again, you become a church. A church is a person that is called out. You have been called out among them. You are living with them, but you're not like them. You are living with them, but you're not like them. Because we have one side that follows a person that believes. Those who believe, they shall speak with new tongues. Maana yake kuna lugha ambayo ulikuwa unaongea ulipookoka, now there is a way you speak. God gives a new way of speaking. You don't just speak the way you used to speak. You have a new language in your mouth. You are not a mere person. And I said a mere person is a person that is only dependent on the five common senses. But you are not just a mere person. You're not a natural person. You are a natural, supernatural person. What am I saying? You have the five common sense, but you also have a supernatural sense. You are natural and supernatural. But mere men are just natural men. And because you are a supernatural person, you're not a mere person. If you mature up, you become spiritual. So you're not dependent only on your five common sense. You depend on the Holy Spirit. Roho Mtakatifu anakuelekeza kitu cha kufanya. So huhitaji mtu wa kuambia hapa na hapa, hapana. Wewe unaongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Hauongozi na watu, hauongozi na sheria. Unajua kuna watu kitu kinafanya wasiibe ni kwa sababu kuna fence hapo wamefence hapo. Lakini kama hiyo fence haingekuwa, ungekuwa umeshaiba. Watoto wanakaa hivyo. Watoto wanalindwa na fence. Hana ako tu hapa ni kwa sababu kuna fence. Lakini ndani yake kuna kitu kinachoma tu ya kwamba nikipata tu nafasi nitatoka. Like you are in high school. Well, how many people are in boarding school? Huh? I see several. You are in boarding school. If you are in boarding school, ama uliwahi kuwa katika boarding school, Sheria huwa inasema kwamba do not sneak out of the school compound, si ndio? Si inakuwa hiyo sheria kwa shule yote. Lakini najua baadhi yetu hapa tunakaa kwa hiyo compound kwa sababu kuna fence. Hiyo fence ikitolewa, will you sneak or will you not sneak? Utavuka bila kufanya nini? Kujua. Naambia kwamba when we are in high school, naambia kwamba usivuke fence when I was not born again. Mnaambia kwamba don't sneak out of the school compound, eh? Lakini unakaa hapo na roho yako iko nje, lakini uko tu ndani kwa sababu kuna nini? Kuna fence. Lakini one day tulipokuwa tunatembea kwa round the school fence, tukapata kuna weakness kwa fence. Tuka saa ya games tukafunga hapa karatasi ya white. Ya kwamba usiku ikifika tutakuja tuvukie hapo, tusitafute tafute sana tupate. Unaona kale kitu keupe, unajua hapo ndio kuna weakness, tuvuke. Na tukavuka. Lakini baada ya siku chache tukaokoka. Baada ya kuokoka nikaanza kujiuliza, hii fence ya shule imetusaidia nini? Kwa sababu hiyo tamaa ya kutaka kutoka nje ya shule haiko tena. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tamaa ya kutaka kuvuka tena haiko tena. I was, wakati mwingine kama ungali mtoto, you are still growing up. Wewe you are still growing up. Wewe ulikuwa unakunywa pombe. Lakini saa hizi umewacha kunywa pombe kwa sababu unakaa na Wakristo. Hiyo fence ya Wakristo ikiondolewa, will you take alcohol? Najaribu kusaidia tu kuangalia kama umekomaa ama wewe ngali mtoto. Eh? Hiyo fence tu. Ama saa nyingine upate umekaa karibu na kilabu, umekaa tu pale unaongea na watu wa Mungu. Will you be tempted to take alcohol? Kama ungali mtoto, tafadhali, kama ulikuwa unakunywa, usikaribie kilabu. Saa bila kujua hata kama uko na Roho Mtakatifu utajipata unafanya nini? Unakunywa tu, si ndio? Because you're still a child. You're not able to control yourself. You will be easily tempted and go back to that life. And that's why tunaambia watu ambao ngali wameokoka, if you are used to a certain kind of life, please don't go there. Hata kama ni kuhubiri, kama umeitwa kuhubiria wale watu na wewe unajua kwamba bado sijatoka kabisa katika hiyo mambo ya ulevi, wewe usiende kuhubiri, wacha watu wengine waende wahubiri hao watu. Si wewe peke yako, hii kazi yako peke yako. Wacha watu wengine wae kwa sababu yako, because you're still a baby, you will be tempted. And because you're still a baby, unahitaji mipaka. But mature people, they don't need boundaries. Kile kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua, once you got born again, it is an issue in your life. Hata pombe ikiwa hapa, you're not tempted to take it. Lakini watu wengine wanaangalia tu, ile tu naona kuna Pastor Chomba hapa, lakini inanukia vizuri. Unajizuia tu. Lakini ukapata nafasi, utalewa sana. Children, they need boundaries. Kwa hivyo people who are mature, you are directed by the inability. You have what done what? You have trained your senses to discern between evil and good. Umeshajizoesha. Kuna mambo fulani tayari imesettle in your heart. Now if you are still a baby, a question can come like this. Is it okay as a young man? Is it okay for an unbeliever to a believer to marry an unbeliever? If you still a child, hiyo kitu haitakuingia, hiyo ni ngumu kuelewa. Si ananipenda tu. Imagine ananipenda. Mimi sioni kuna shida hapa. Unaweza oa tu mtu, nitambadilisha. Lakini baada ya kumuona utajua kwamba yeye ndiye atakubadilisha. Lakini if you are mature, hiyo kitu kimesettle ya kwamba you can't be yoked together with that what? Believers. Kuna certain fellowships that they don't fit you. Your level of maturity doesn't allow you. And it is settled in my heart. Na hata watu ambao karibu na mimi wanafanya nini? Wanaelewa. There's something settled. Like for me, there are some things that are settled in my heart because I know I can do it. Whether it's a family gathering or whichever gathering, my friends gathering, there are gatherings I don't go because I have exercised my senses. I know this is bad and this is good. There's some places I don't go.
Ya mkuka yako alikufa 20 years ago, tumfanyie nini? Makumbusho. Kama familia tunakuja pamoja. Hiyo mimi nimesema in my heart I won't go. Najua this will hurt some of us. Kwa sababu tunaipamba na majina mazuri, first anniversary, second anniversary. Sio ndio majina tunaipambanga nayo? First anniversary, second, yote ni makumbusho. Hakuna hata ujiweke jina ya Kiingereza, ni makumbusho. There is no memory for the dead. No relationship between the dead and the living. That's what the Bible talks about. Tunaenda pale kaburini, kuna wengine wanaenda wana renew kaburi, wanatoa, yeah. We are just going to unveil the cross. That is paganism. So for me, it is settled in my heart, come such a function I won't attend. I've exercised my senses. There are some coming I don't go. What does Psalms chapter 1 say? Place and what? Zaburi moja. Najua wengine wenu mlitoka kwa kanisa ya Quakers na mkabatizwa huko, najua my wife. Ulitoka huko na ukajifundisha kitabu. Na kitabu ya kwanza kufundisha nini? Zaburi moja, si ndio? Ndio wabatizwe wanafundisha Zaburi moja. Umejua kuna kanisa lingine ndio ubatizwe lazima ukramu vitabu fulani. Because when you read the book of Psalms chapter 1, inakuambia, talks about where you sit, where you stand and where you walk. Mtu ambaye amebarikiwa kishakuwa mature, you know where you walk, you know where you sit, and you know where you stand. You don't just go to any gathering. You're mature. You're mature. Lakini if you're not mature, hata Spasa aliomba ndio tukatoka. Sasa kwa hiyo makumbusho alisoma Bible. Those are spiritual babies. Sababu kwa hiyo makumbusho wanasomanga Bible. Lakini Bible gani wanasoma? Kwenda kwa mambo ya makumbusho. Kuna mstari inasema hivyo kwa Bible. Kuna yote, lakini ukienda kule wanasomanga mstari. Kuna mwingine alienda hapa, hata Yesu alipofufuka alitembea hapa. Walisema sisi makumbusho tunafanya. Kuna mtu alikuwa anaongelesha kanisa lingine, huwa tunafanya makumbusho after 40 days. Kwa nini? Hata Yesu baada ya kufufuka alitembea hapa duniani 40 days. Unaona ni ujinga. Sasa Yesu baada ya kufufuka akatembea 40 days, inakwambia ufanye makumbusho. Hiyo ndio mstari anashikilia. Hata Yesu baada ya kufufuka alitembea hapa 40. Hiyo inasema ya kwamba ufanye makumbusho. Just ignorance. They are still babies. We have to mature up. Kuna vitu vingine za kimwili tunawacha. Tunaanza kutembea kama watu wa kiroho. Na ndio hata aliongea hapa, kama ni mtoto unakula na kuku, kuku anakula na kuku, lakini mtu akishakomaa anapaa juu kama tai. There are things we don't do because our status won't allow us. Now when you grow up physically, lao unaanza kuona na mnyonyo, watu wanasemaje? Si wewe uko na shida? Watasema wewe ni wazimu. Unakuwa na mnyonyo, unakunywa maziwa ukitembea kwa barabara. Watu watasemaje wewe? Wewe ni mtu mzima. Na watu wengine wakala mnyonyo wa kiroho. Ukishakomaa tu umeshajua kwamba mimi si mtoto. Paulo anasema kwamba nilipokuwa ningali mtoto nilitembea kama mtoto na niliongea kama mtoto. Lakini wakati sasa nimekomaa nakaa kama mtu mzima. I'm no longer a baby. We are growing up. So Paul anaambia Wakorintho ya kwamba you are behaving like mere men. We kadha zingine za mere men, you are not among the mere men. You have been called out. Umeitwa kutoka kwa hao watu. Kuna vitu mnashirikiana lakini hamshirikiani kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. No, we are talking about church. Maturity in Christ Jesus. Na Paulo anasema katika Waebrania anasema kwamba mnastahili mkunywe maziwa. Na pia anarudia hapa katika Korintho mnastahili mpewe nini? Maziwa. Sababu wengine walikuwa wanasema sisi ni wa Apolo, wengine ni wa nani? Wa Paulo. Hiyo division ilikuwepo. Lakini katika Kristo hakuna division. We are one in what? Christ. And sometimes I talk to the Christians. Christians are very mature Until election time comes, they become babies. I'm talking even to members of the Tabernacle of Grace Church. Some of us here, we are very mature until siku ya kura. Kura ikifika, watoto sharp, mtoto anaingia. Kwa hivyo perception ambayo unatembea nayo si ya kiungu, unatembea na perception ya kiungu, ya kikabila. Lakini unajificha hapo katika mambo ya kiroho. Umejua huyu mtu ni Mkristo, unajua huyu mtu anaomba, unajificha hapo. Just your tribe is supporting so and so, you also become a tribal person. You have not exercised your senses. You are still a baby. You walk like mere man. You are carnal. As much as unajificha kama ni mtu wa kiroho, you are carnal. Naambia Wakristo wetu wa Kenya, niwaambie ikifika siku ya wanasema wacha tuombee nchi yetu tukuwe na viongozi wazuri. Wanakuja kuomba, Mungu naomba tupatie kiongozi wa chaguo lako, lakini deep in your heart, Raila my choice. Umeshaamua kwa sababu kabila yako inakwambia hii flesh, you know, carnal people wako na mwili, kabila letu. Sasa ukienda kwa social media unaona vile watu wanapigana, watu wanapigana vita. Huyu ni wa kabila hii, sababu huyu ni wa kabila hii, kuna mrengo hii, mrengo hii, mrengo wa Azimio na mrengo wa Kenya Kwanza. All of them, they are tribal. Shall I tell you the truth? All of this mirengo ni ya kikabila, I tell you. Hakuna mrengo iko sawa. Wewe uko wapi? Kiangalia matusi ile watu wanatukana kwa media. Kuna mchungaji mwingine hata nilimblock. Na nahubiri injili tu mzuri safi ya grace, lakini mtoto ni mtoto. Ilibidi nimemblock kwa sababu vitu yanapost sitaki nione kwa sababu inaniumiza roho. I don't want to see it. You're a child. When you begin to see other people in kwa macho ya kimwili, you are a baby. You need to grow up because in Christ there is neither a Jew nor a Greek, neither male nor female. We are one in Christ. We see people as people. Bwana Yesu asifiwe. We don't have divisions. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 3:16, tulijuana kwa namna ya mwili, lakini sasa hatujuani kwa namna ya mwili. Because when you get born again, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old is gone, the new has come. You cross over from your Luhya tribe, you cross over from your Kikuyu tribe, you cross over from Kamba tribe. You are no longer of that tribe. You are a Christian, a new creation in Christ Jesus. Your tribe never dictates you, but Christ in you dictates what you do. You have an inability. Si kabila yako inakuongoza kile kufanya, lakini Kristo ndani yako anakuongoza kile kufanya. I am a mature person. Bwana Yesu asifiwe. As a pastor, I don't see you based on your tribe. I see you as my brother, as my sister in Christ. I don't care where you came from. What I care about, if anyone is in Christ, he's a new creation. The old is gone, the new has come. We have one blood ambayo imetuweka pamoja, ni damu ya Yesu. Maturing up. If you're a baby, there are divisions. And children are always selfish. Another reason of a child is selfish. Maana ambayo kwamba mtoto kila kitu ambacho unampea ni chake peke yake. Hata umnunulie kitu ambaye saa hiyo ukimwomba akupei, anakwambia ni wewe ndio umempea. Children are selfish. They are full of I, me and myself. Na hiyo ndio religion. You know, religion is about I, me and myself. Mimi, mimi, mimi. Naitanga mimiosis syndrome. I, I, I. Ni mimi. Kama si maombi yangu, kama si kwa mimi, kama si kutoka kwangu. Mkisikia mtu anaongea hivyo, mwelewe ni mtoto. Kwa hivyo unapomwendea usimwongelee kama mtu mzima. Ha? Sio mnawasikia? Kama si makoti yangu. I, makoti yangu. Ukisikia mtu anaongea hivyo, ukienda kumuongelesha, muongelesha kama mtoto. Sawa, hajakomaa, angali mtoto. Ukimwambia mama mkubwa hata kuelewa.
Mrudishe kwa mambo ya msingi ambayo iko katika chapter 6. We go to the Hebrews chapter 6 ambayo itakwambia we go to the first principles. Mambo ya kwanza. Umfundishe kuhusu repentance, kuokoka ni nini. Mfundishe kuhusu ubatizo ni nini. Laying of hands, what is it? Mfundishe mambo ya kwanza kwa usianze kumwambia mambo kwa sababu hataelewa, ni mtoto. Kama mtu mimi maombi yangu kutoka kama si kutoka kwangu, kama si sadaka yangu, huyo ni mtoto. Lakini mtu ambaye because children are what? Selfish. I, me and myself. They are full of themselves. But when you grow up in Christ Jesus, you no longer talk about I. That's why Galatians 2:20 inasema ya kwamba I am crucified with Christ. I no longer live, but Christ lives in me. And the life I live in flesh, I believe by the faith of the Son of God. It's no longer I. It is Him. So when you mature up, you stop talking about I, I, I. You begin to talk about Him, Him, Him. You stop talking about my giving. You begin to talk about Jesus giving. Maturing up in Christ. Watoto wana ubinafsi. Lakini ukikomaa, unaanza kuona Yesu pekee. Wewe umekufa, sio mimi ninayeishi tena. Ni Kristo anaishi ndani yangu. Kila kitu ambacho natembea, in him we move, in him we have what? Our being. We live, move and have our being. Unaanza kuona in him we live, move and have our being. Yaani umepotelea ndani. Hauonekani tena. Religion is about I. Waonekane. Where should I sit? Do you know my position? Kuna mtu anakuja na kola, I've been in meetings. Mbona anakuja na kola ya kwamba kiti ya wachungaji iko wapi? Wewe mchungaji ukimwongelesha usimwongelesha kama mtu mzima. Muongelesha kama mtoto, angali mtoto. Viti za wachungaji ziko wapi? Basi kana washirika. Ni mtoto kwa sababu amejaa na mimi, mimi, mimi. Nilikuwa na mchungaji mwingine anasema, kwa na mchungaji mwingine anasema kwamba kama ako na gari hawezi kubeba washirika kwa gari. Hiyo gari ni ya wachungaji. Analinda upako, anasema hataki kuharibiwa na watu washirika wa kawaida. Ni mtoto. So unapokomaa unatambua kwamba sio mimi tena. Everything is about Christ. In him, in him, in him, through him, by him. Hiyo ndio lugha yako ya Agano Jipya. Now I'm praying for you that you may mature up. Hiyo lugha ya mimi, mimi ipotee. Every time when you speak is through him, in him, by him, identified with Christ. Wewe umepotelea ndani. No longer I that liveth, but Christ lives in me. Why? Because children, they are selfish. Their language is about I, me and myself. But when you grow up, it's no longer I. Ukiona mama ametoka nje ameenda kutembea, baba anaenda kutembea, their life is not connected about themselves. They think about children. Is that true? Hata ukiona mama anakula, ameenda mahali anakula, anakula, lakini mawazo iko tu nyumbani, watoto wangu wako namna gani? Ni mtu ambaye amefanya nini? Amekomaa. Lakini baada muda amekomaa, anaenda mahali anakula tu, hata anakula nini nyumbani, yeye anakula tu. Huyo mtu ni mtoto. Kwa mchungaji mwingine, tulikuwa kwa ushirika fulani ya wachungaji. Baada ya kuwa hapo, baada ya ushirika, mwenye nyumba alikuwa mchungaji. Akatuandalia chakula na akaleta maji. Hiyo siku alikuwa amepika chapati na stew mzuri ya waru na nyama. Sasa akabadilisha maji, akanawisha watu wote, lakini kulikuwa na mchungaji mmoja hakumnawisha mkono. Nikashangaa, mchungaji mmoja akasema, si mnawisha huyo? Huyo mama wa nyumba ambaye ni mchungaji akasema hapana, huyo siwezi mnawisha, huyu najua tabia yake. Najua tabia yake. Yeye ikifika masaa ya chakula huwa ya jioni anatembea tu kwa nyumba za watu anakula na hawezi provide for their kwa familia yake, ako na watoto. Ningekuwa na chapati za kutosha, ningempakia ile nasi nyumbani hakuna na watoto. Lakini kwa sababu sina za kutosha, hakuna haja ya kula hapa shibe na watoto nyumbani wanalala nini? Njaa. Ilikuwa aibu, lakini it was bitter through. From that day I tell you, huyo pastor alimature up.
Siku hizi hata ameandikwa anafanya kazi. Alikuwa hafanyi kazi, ikifika lunch time anatafuta mahali pa kwenda. Ikifika jioni anaenda mahali. Unajua kuna wale wachungaji, kutembelea watu si vibaya, lakini kuna wale wachungaji ambao ikifika saa ya jioni anakuja anagonga mlango. Na anakuja hapa anakuwa na story mingi kabisa. Yaani niliona tu nikutembelee, nikupitie, nione vile unafanya nini? Unaendelea. By the way, uko na Biblia leta. Anaanza Bible study. Na ana time unajua anangojea ataenda hata mpaka saa 3 usiku. Si vibaya niseme, si vibaya kupikiwa chakula mahali ukule. Lakini kama huwezi peana chakula kwa familia yako, Biblia inasema ya kwamba kama hujali watu wa nyumbani kwenu, Biblia inasema ya kwamba you are worse than an unbeliever. If you don't take care of people of your very own house, you are worse than an unbeliever. Sababu unajifikiria tu unakula. Sometimes I walk around in Umoja unapata na wanaume wanakuwa na ubinafsi, I tell you. Unajua mama ni rahisi akienda mahali anafikiria watoto, lakini wanaume wanasahau. Kuna mwingine anakuja, kuna mahali na nilikuwa anakuja anaambia jamaa fulani ambaye ni rafiki yangu, na anaambia kwamba nitengenezee nyama hapa nikule mapema hivi, ili saa 3 nikienda nyumbani hii harufu ya nyama iwe imepotea, nisiulizwe kwamba umekula wapi. Anakula mapema anajipa. Ananunua nyama hata ya 500 anapikiwa anakula, lakini nyumbani hata mayai ya 50 bob hawezi nunua. Hiyo ni ungwana kweli? Anashiba, anakula na anakaa kaa hapo, baada ya kula anakaa kaa, hiyo harufu ifanye nini? Wanaume, I tell you, mimi huwa nawaona. Huwa naona almost on a daily basis I see men. That's how most men behave like that. Men are very selfish, I tell you. If you are here, please don't do so. You have to grow up. Take care of your family. Yeah. Unajua nyama ya 500 hata ukinunua kwa familia ni nyama nyingi sana. Kila wewe mwanaume mzima unakula hii nyama peke yako. Hiyo ni ungwana kweli? Kwa familia ukiona umejikaza umenunua ya 100 ama 120. Kile 500 au 500 ya 500 wewe unanunua, lakini wewe peke yako unanunua ya 500 na kula. Hiyo si ungwana, selfishness. It's not good. I'm relating this one with our normal life. We have to grow up. A mature Christian is not full of self. Hauna ubinafsi. You are about Christ. Everything's about Christ. What he has done. You think after. You think also about other people and children. They are motivated by gifts. Children are motivated by gifts. Ukitaka mtoto akufanyie kitu tena na tena, mwambie enda na nikirudi nakuletea yogurt. Utaona amefurahia, anakimbia anaenda haraka, lakini usipo na dadi utaniletea nini? Au unamwambia wewe enda. Anaenda tu kama amekasirika. Umewahi ona hivyo watoto na watuma wanaenda tu, lakini wanaenda tu by the way. They are not motivated. Sisi wazazi mnajua watoto na vile wana behave. Sababu ni watoto. Yeah, hawa ni watoto. Ukiwatuma hawataki kwenda tu haraka. Lakini ukamwambia kwamba enda nitakupea kitu fulani. Utaona amechomoka very fast na furaha ameenda. Unamuonga mapema na mnasema kwamba tunadili na corruption. Corruption inaanzia kwa nyumba. Mtoto hawezi enda usipompatia kitu kidogo. Ambia enda, nitakupatia sweet, nitakununulia kitu fulani. Unamuonga ndio eh? Sasa hiyo corruption kudili nayo kwa serikali itawezekana? Na umeanzisha mapema. So children are motivated by gifts. Anafanyia fanya kitu ndio apokee kitu fulani fulani. Na mtu alisema hivi kwamba mtu ambaye ni a good citizen of a country, you don't ask what the nation is doing for you, but you ask what you'll do for the nation. A mature believer will not ask what the Tabernacle of Grace will do for you. A mature believer will ask, what should I do for the Tabernacle of Grace Church? You're mature. Ukifika hapo unakuwa mature. Kuna watu wengine wanaenda kanisani kwa sababu ya kile kanisa inafanya. Na ni huko nikikufa, wao wanasika. That's a question that people ask, I tell you. Hiyo kanisa wanasika kweli. Na wanabatiza watoto. We still help one another, but that is not our motivation. Our motivation is not what we will do for you. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambao utapokea.
Anatumikia Mungu, mimi Mungu nakutumikia tu. Mimi I've been in church. Na niliwaambia kwamba kuna very good members in church. There are two types of members in church. Wanakuwa wazuri. Hiyo siku naona kila siku wanakuja kwa prayer meeting, so wanaangalia kwa ukuta, they are praying, they are praying, they will pray. Mungu naamini, pastor tafadhali, napitia mambo magumu, mchungaji omba na mimi. Na wewe unasimama naye katika maombi. Siku atapata, utajua hujui. Alikuwa anakuja church kwa sababu kuna kitu alikuwa anataka. Akishapotea, apokea, anapotea. I've been in this church. And I've been in other churches. Such a members are very common. I pray that you will not be among those common members. Na akipata atapotea. Kuna mwingine atakuja aombe. Kuna mwingine ani wakati ako na pesa atakuja church sana sana sana, si ndio? Siku ambayo ataishiwa anakasiria hata Mungu, hutawahi muona. Siku atapata ataru. Na kuna mwingine wakati hana ndio ako cha. Kila siku anapata anapotea kabisa. I had a student in school. When I was still in Bible school, I was still a student. Kuna mwanafunzi alisema kwamba mimi nisikie injili ikihubiriwa na huyu mtumishi wa Mungu na nikaamua nitakuja kufanya nini? Kujiunga na hii shule. Siku moja mwalimu akatoka, mwalimu alikuwa ametoka Norway. Alikuwa anafundisha na akitoa mfano, akapeana mfano akitumia some dollars. Na akampea dola, akamtumia yeye kama mfano, alikuwa ameshika dollars ambazo zilikuwa worth 8,000 shillings. Akampea. Lakini baada ya kupeana mfano, huyo mwalimu akasema, ah, hiyo ni yako, tumia. Huyo mwenye alisema kwamba ni injili nileta hapa kusoma. Hiyo siku alipotea for 2 weeks kwa shule. 2 weeks alipotea kwa shule, aenda kule 8,000 kwanza ziisha. Alisafiri akaenda mbali sana kwa town nyingine. Akule hiyo pesa kwa kwanza ndio arudi. Nini ilikuwa ina motivate kuwa shuleni? What motivates you to do the work of God? Is it because of what you receive or what you're putting in? Is it the output or the input? Now, most of us are about what we receive, but not what we give. The Bible is very clear. Blessed are those who do what? It's blessed to do what? To give than to receive. But most of us ni kupokea. Ndio maana kila kanisa say I receive, I receive. You know, hata ukisema I receive, Biblia inasema amebarikiwa sana anayepeana kuliko anayepokea. Kwa hivyo wewe endelea I receive, I receive, I receive. Children are motivated by gifts. But mature people, we are motivated by the inability. It's not about what I will get. It's about offering my service to people. You know, maslahi yangu ni think about other people. Mradi watu wengine wako sawa. Natoa mfano ya mama. Mama anajifanyanga hata alale njaa lakini watoto wakule, like, atakuwa na amani. Mama hawezi kuwa na amani ya kwamba yeye ameshiba na watoto wako njaa. Anajali maslahi ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. So, people who are children, namalizia sasa katika hiyo Hebrews nasema ya kwamba people are children, they need milk. They don't need meat. And the people who are children, they are unskilled in the word of what? Righteousness. Nitaeleza hiyo Sunday ijayo. Unskilled in the word of righteousness. Meaning, if you don't understand that you are the righteousness of God, you are still a baby. You know, people think righteousness has to do with good works. Watu wafikiri kwamba haki ambayo uko nayo katika Mungu inatokana na matendo yako mazuri. That is childish. That is childish. And people think righteousness has to do with I will become more righteous when I'm in heaven than when I am now. That is childish. Na hata nyimbo nyingi zimeimba za utoto. Ndio maana hapa kanisani wanaambia kwamba nyimbo za utoto tusiimbe. Tumekula at least tafadhali. Tusiimbe nyimbo za utoto. Tuimbe nyimbo za watu machua. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake sina. Hiyo wimbo ukisikia ni utoto. Mmoja watu wenye hawaja exercise sasa hawajashikanisha. Hiyo exercise your senses unashikanisha mara hiyo.
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, because they think I will be righteous there. Nikivikwa haki huko. Lakini watu ambao wamesha exercise their senses, wamekuwa mature people, wanajua wanaimba namna gani, wanawacha kuimba kama watoto. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nimevikwa haki yake, sina. Umeona utofauti hapo? Kuna wale ambao wanasema kwamba nikivikwa haki yako. Because another character of a child, they live like beggars. Every time they I want, nataka, nataka nipokee. They live like beggars. Kila wakati omba, omba, omba. Those are children. Yani nitavikwa, sitavikwa. Lakini kama umekomaa, ukienda katika neno la Mungu unaelewa kwamba unapookoka, unapomwamini Yesu Kristo, you are declared the righteousness of God. 100%. You are no longer a sinner. Umesikia nilimwambia, ukisikia watu wanaomba na wanaimba unajua ni watoto. Kwa hivyo baadaye usiongeleshe kama watu wazima, waongeleshe kama watoto. I'm just a sinner. Enda tu mbele za Bwana. Biblia inasema ya kwamba there is none righteous. Kila sisi wote tumetenda dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Enda tu mbele za Bwana. But I tell you today, people have prayed that childish prayer. In many, many churches, I tell you. Because they have not read the Bible clearly. If you get born again, you're no longer a sinner. You are the righteousness of God. But Pastor, what about Romans 3:23? And I've taught you every day here. Read the Bible in context, don't just read a verse. Kama hujashikanisha, ambia jirani yako shikanisha hii. Soma Biblia kwa muktadha. Read the Bible in context. Don't just a one verse and begin to explain to people. Hata Biblia inasema ya kwamba all have sinned and fallen short of the glory of God. Maybe Wilson anaongoza prayer morning, prayer service in the morning. Wapendwa, kabla tuende katika maombi, tuende kwa Romans 3:23. Inasema hivi, wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wacha tuende pia katika Zaburi ya 51. You know we have to pray according to the word. Tuende Zaburi ya 51. Inasema ya kwamba dhambi zangu zasimama mbele yangu, mimi mwenye dhambi. Sasa wapendwa, mmesikia vile neno la Mungu limesema. Nataka tuende mbele za Bwana. Lilia Bwana, lilia Bwana. Sisi wenye dhambi, mwambie Bwana. Childish. We have to grow up. Because Romans 3 inasema kwamba all have sinned and fallen short of the glory of God. Hiyo ni katikati ya mistari mingine 23. Before 23, we have verses 19, 20, 21, 22, then 23. Wale watu ambao walikuwa katika dhambi, it's talking about before Christ. Before you are born again. If you're still living under the law before Christ came, we are all sinners. Lakini ukisoma verse 19 inasema, verse 21 inasema, but now. Verse 21, if you are still living by the law, kwa matendo ya sheria, ili uhesabiwe haki kwa kila ambacho umetenda, wewe ni mwenye dhambi kwa sababu utapungukiwa. Lakini Biblia inasema mstari 21, lakini sasa, when we have the word lakini sasa inamaanisha kwamba gear is changing. Mambo imekuwa hivi sasa, things are changing. When you still dependent on the law for you to be declared righteous, you are a sinner. But now, there's something happening here. But now, what is that? But now, we have been declared righteous by faith in Christ. But if you don't see that, by the works of the law, all have. Na hiyo mstari 23 iliwaambia, Biblia ikiandika, don't put a full stop when the Bible doesn't put a full stop. Romans 3:23 doesn't have a full stop. All have sinned and fallen short of the glory of God. Comma. Hakuna full stop hapo. So why do you want to finish a sentence if the sentence is not finished? Naona chukua mstari nyinyi wanafunzi mnasoma literature. Wacha sentence ishe ndio useme mambo ndio kusema. All have sinned and fallen short of the glory of God. Alafu mstari alafu inafuata verse 24 inasema namna gani? We are freely justified by grace through faith in Christ, or through the redemption that is in Christ. We are freely justified. Yaani wengi ni wenye dhambi, lakini inabadilisha tena gia. Tumehesabiwa haki bure kutokana na ukombozi.
Mambo ilikuwa hivi tulipokuwa tunaishi chini ya nini? Ya sheria. Lakini sasa tumehesabiwa haki bure kwa imani katika Kristo Yesu. Mabadiliko iko hapa. But people don't see that. So we are growing up. People have grown up. They understand the word of righteousness. They understand that by faith I am right. Romans 10 inasema namna gani? My prayer to my Paulo anaombea Israeli, ombi langu kwa Israeli ni hili. I bear them witness they have a zeal for God. Yes, you have a zeal for God, but not according to knowledge. You go around trying to establish your own righteousness, which is by the law. Unatembea ukitaka kujihesabia haki inayotokana kwa sheria, pasipo kujitiisha kwa haki inayotokana katika imani katika Yesu. Watoto ni wale ambao wanafikiria haki yao inatokana na matendo yao. Lakini watu wakomavu wanajua ya kwamba haki wanaipokea wanapoamini nani? Ndani ya Kristo Yesu. Na watu wazima wanaelewa ya kwamba kwa sababu nimeamini Yesu Kristo mimi ni mwenye haki, kwa hivyo naweza kutembea kwa haki. Lakini watoto wanasema ya kwamba ili ya kwamba niwe mwenye haki nitende mambo mazuri alafu nipokee haki. Very different. But the works we do in flesh is a fruit. It's a fruit of righteousness. You don't do good things to become righteous. You are righteous, therefore you do good things. You first become righteous, then you do good things. How do you receive? How can you say that? Tunaongea about nature, asili. Being a righteous person and being a sinner, those two natures. How do you receive a nature? How did you become a human being? By birth. You don't receive by a nature by acting. You are born like a human being. Alafu anza act like a monkey. Do you become a monkey? Do you become like a monkey? You may act like a monkey, but you're not a monkey because you don't have the nature of a monkey. You receive a nature by birth. So, the nature of righteousness, how did you receive it? By birth, not by doing. Ulipozaliwa katika Kristo, kwa kuzaliwa ulifanyika mwenye haki, si kwa kutenda. Unapokea asili kwa kufanya nini? Kwa kuzaliwa, si kwa kutenda. Kwamba wewe ni mwenye dhambi ama mwenye haki. Is it possible that you are a man and you are a woman? Wewe umeokoka, wewe ni mwenye haki, tena wewe ni mwenye dhambi. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na asili mbili. You don't have two natures. But sometimes you may act like a sinner, but you're not a sinner. Do you know that? But sometimes unafanya vitu za ajabu ajabu na kujua, but it doesn't change your nature. Your nature remains. Ukitoka hapa uende Lake Victoria mfano, alafu anguke kwa maji, do you become a fish? Why? Niende Lake Victoria alafu niteleze tu kwa Lake Victoria imeanguka na niloe maji. Do I become a fish? The fact that imeanguka kwa maji sifanyiki kuwa samaki. Sababu asili haitokani na kufanya. Asili, the nature ambayo ulipokea. So falling in sin does not make you a sinner. Hii ni mambo ya mature people. I know you're not dull of hearing. Hii ni mambo sasa ya watu wakomavu. Wale watu wengine nikienda kule naongelesha kama watoto. Mimi naongelesha kama watu wazima. Wale watoto siendi kule kuambia hivyo, kwa sababu kiambia hivyo wataelewa tofauti. Watasema kile ambacho sisemi. Watasema sasa nasema watasema sasa pastor anasema ya kwamba fanya tu dhambi after all, hata wewe ni mwenye haki, wewe endelea kufanya dhambi. You know, people misunderstand that. We have taken long because I want us to understand this thing. Because you ought now to be teachers. Msikae kama watoto, you ought to be teachers. Mnastahili kuwa walimu. Mfundishe watu wengine waelewe hii. Sababu ulimwengu watu wengi wamekaa katika hali ya utoto sana. Na hii kazi mimi siwezi maliza peke yangu. Hii kazi ya Mungu ni mingi. Ndio maana nakufundisha wewe, mwende ufundishe wengine. Enda kwa familia yako, enda kwa watu ambao unajua umeokoka, wafundishe Biblia. Hii kazi ya Mungu ni mingi. Tusaidiane. Watu wengi wanateseka bure. Wanakaa kama watoto. So I'm talking to you as mature people. Doing sin does not make you a sinner. Hii ni mambo ya watu mature. And doing right things does not make you
Right.
Hiyo ni mambo ya watu mature.
Ephesians chapter 2 from verses 8. It's not by our good works that we are saved. It is by grace that we are saved. Si matendo yako, ni kwa neema. Na kwa watu watoto, ukiongea kuhusu neema, wanaelewa kitu tofauti. I tell you, kwa watoto ukiongea neema, kuna doctrine nyingine mpya imekuja hapa inafundisha neema. Ni watoto waelewe. Grace is not just a doctrine. Grace is a person.
Yes.
Grace and truth came by Jesus. Kama watu wanakataa neema, they are saying we are refusing Jesus. So I am obligated to teach the grace of God. And I'm not ashamed of the gospel. For God is the power of God. Muda ambao nimekaa katika wokovu na hata kuangalia kung'ang'ana kwangu kabla nielewe Injili, I understand by well I will never be justified by my good works. Never. My hope is only by the grace of God. People who call the grace of God as a license of sinning, they don't understand anything about it. Their own teaching that they teach is a vile teaching. Ni sumu. We only have one gospel, the gospel of the grace of God. Ni kwa neema. Na hiyo ulimwengu isikie. And Paulo anaposema I'm not ashamed, wakina Peter walikuwepo, wale mitume walikuwepo ambao walikuwa wanampimia hewa. Wanaambia Paulo, hii mambo inaenda sana, usiongee hiyo sana, hii mambo ni mbaya. We don't care even if Pope Peter is around. We have one gospel.
Amen.
We have a right reverence, we have archbishop. I don't care if they're in the house today, if you're a bishop sitting here today, I don't care your title. None of these things move me. Neither do I count my life dear to myself. I have a ministry that I received from Jesus to testify of the gospel of the grace of God. Tutaihubiri usiku, mchana, hata asubuhi, mpaka watu kitaeleweka. Kama unafikiri kwamba tumehubiri hatujahubiri, kitaeleweka. Hii injili tutahubiri. Tumepokea mandate from God to preach one gospel. The gospel of the grace of God is not just a doctrine, it is a real thing. Hiyo ndio kitu ya kweli. Sababu watu wengine wanakuambia hii kitu kingine, hata wenyewe wanajijua, wanakudanganya. They look holier than thou. Kwamba ni kwamba, I have been a tither. All of my life I've been tithing. That is why my children are so blessed. That is why my family is so blessed. You are hypocrite. You know very well you don't keep tithe fully. You know. So unajijua. Hii injili Bwana tahubiri na kitaeleweka. Na nimegundua of late, ukiwa so careful kuambia watu maneno hawaelewi haraka. Nowadays I've decided to go radical.
Yes.
Sababu I have to be radical. Mpaka unajua lazima ukoroke watu kwanza akili zao. Naenda kwa mkutano ya wachungaji wanakorokeka akili kabisa kutoka hapo. Wanaona wamekaa kwa vikundi na discuss kabisa, akili imeharibika. That's what I want to do. Nairobi or Kenyan church has to be disturbed by the gospel. We will disturb them. Tutaingia katika mikutano yao, tutaingia katika mitandao yao. We will disturb their teaching. We have to declare the gospel of Jesus Christ because it is the power of God. Power is in this gospel. And kama hujawahi ona miracles, begin to preach the gospel.
Yes.
Power is in the gospel. Usikubali ufanye uchawi. Because some people will come and bewitch you. Baada ya mimi kuhubiri, pengine nitembee kidogo, nimeenda kutembea kidogo kuhubiri mahali pengine, kuna mwingine anaweza kuja kuwatembelea, awaletee injili nyingine ambayo sio injili, sio injili. Alaaniwe. I'm speaking like Apostle Paul here. Let him be accursed if any other person comes with another gospel, which is not the gospel at all, let him be accursed. Na hiyo ni injili gani? Kwa sababu Paulo alikuwa amesema, people are turning so soon from the one that called them from the gospel of grace, from the grace of Christ. Injili ingine ni kugeuka kutoka kwa neema ya nani? Lakini hiyo ndio injili ingine. Msiruhusu.
Sikia tu lakini kataa. The gospel has to be preached. I'm talking mature things here. I'm talking about maturity. And because they're able to bear them. That's why I'm speaking this church. Some churches, tunaongea kwa watu kama watu. Asante. You are so blessed.
Amen. Lazima kieleweke, si ndio? Lazima watu wajue. Na wale ambao watakuja kubadilisha na kiwarambe, si ndio? Ama muamini sikiwafanya hivyo? Yes. Yes. Thank you so much, Pastor, for that teaching. It's really encouraging and yani it is unexplainable. It's the gospel. Naamini kila mtu amebarikiwa, si ndio? So before we are finished, but before we go, I would like to ningekaribisha Sister Gladwell, mwita sister ama teacher Gladwell, amake announcement and then aseme the grace na tuende manyumbani. So Glad.